Inasema ya kwamba kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Kitabu cha Zaburi 11 mstari wa 3. Misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Misingi ni foundation, na misingi ya kwenu iliharibika utafanya nini? Ya kwamba hata ukuwe apostle, hata ukuwe bishop, hata ukuwe nani, Biblia inasema kwamba kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Ya kwamba misingi ya ndoa, misingi ya kazi, misingi ya maisha. Kwa mfano unapata ya kwamba umeona mtu gari imegongea mtu mahali, gari yani ajali imepatikana mahali, baada ya muda tunaona tena kuna ajali nyingine inapatikana tena mahali pale. Maana kitabu cha Mwanzo 4:10 na Mwanzo 4:10 ya kwamba Mungu anamuuliza Kain, umefanya nini? Nasikia sauti ya damu ya ndugu yako inalilia mchangani, ya kwamba umelaaniwa katika ardhi. Sasa si Mungu anapinga, so ni damu ambapo inakupinga. Sasa huyu mtu ambaye amekufa huyu sasa amekuja kuunda royal limit katika maisha ambayo ni maisha ya Kain. Nataka nizungumze nawe mtu wa Mungu leo ambao unanisikia leo kuhusu misingi ikiharibika mwenye yake atafanya nini? Ya kwamba misingi kwenu, kuna misingi ya umaskini, kuna misingi ya divorce, kuna misingi ya utasa, kuna misingi kwenu ya kutopata kazi ama kutopata kazi, kazi ya maana, hiyo kazi huisha, ama misingi ya ukimwi, misingi ya pressure, misingi ya ulcer, misingi ya kansa katika familia yenu. Kuna misingi ya kufa mapema mapema. Kwa mfano unapata katika kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 2:2:31. Mungu anamwambia Eli ya kwamba katika nyumba yako hakutaikuwa na mzee, ya kwamba Hofni na Finea watakufa kwa siku moja wakifatana, kwa sababu ya ile misingi walioijenga, misingi ambapo walikataa ya Mungu wakajenga misingi yao. So hiyo misingi inakuja kuwakula wakiwa katika udogo. Hakuna mtu atafika kuwa mzee. Unapata mtu usipoelewa ni nini, mtu wa Mungu, elewa nini kinakula maisha yako. Ukishajua unapigana ufalme aina gani, itakuwa rahisi wewe kushinda vita zako sana. Maana kuna watu wameombewa, wameenda wapi, wameenda wapi, lakini hawajapata jibu lao. Wanapoona wakiota wakiombewa katika TV wanapona. Yes, ule amegundua kitu ambacho kinamkula. Na ndio maana Yesu mwenyewe aliishi. Yesu alipokuwa akutana na mtu alikuwa anaambia, we pepo mwenye kifafa, mtoke mtu huyu. Mathayo 17 20, ukisoma pale kuanzia pale 19, anaambia wewe pepo mwenye kifafa, mtoke mtu huyu, maana ashaigundua. Wewe wakati unapokuwa unaomba, unajua unapigana ufalme aina gani? Wewe wakati unaenda kutafuta wachungaji, unajua ni ufalme gani ambao unapigana? Si wachungaji wote wamepewa roho, macho ya kiroho wataona. Wataona chenye kuna wachungaji wako pale kwa sababu ya pesa, wako pale sababu ya kutafuta utajiri, wako pale sababu ya nini, hawajapewa macho yote ya kuona ambako na kukula katika maisha yako. Ukisoma kitabu hiki ambapo ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8:17 inasema ya kwamba ikiwa limezuka, Kumbukumbu la Torati 8:17, ikiwa limezuka neno ngumu kukupita wewe, maamuzi ngumu kukiwa limezuka neno ngumu kupita wewe, kati ya maamuzi na kati ya dawa na dawa na kati ya damu na damu na kati ya pigo na pigo, na vyashindania katika malango yako, ndipo uende umtafute kuhani aliye karibu ambaye ni Moses, naye atakutazama na kuambia jambo ambapo la kufanya. Mtu wa Mungu, tumepewa uwezo ya kukuangalia, kujua nini ambacho kinakukula na kuweza kukuelekeza. Kuna mtu ambaye anafaa afanyiwe deliverance. Kuna mtu ambaye labda inafaa kama Yona, kuna mtu ambaye inafaa aelekezwe neno la Mungu likae ndani yake ili alelewe, awe mwanafunzi, apeleke ujumbe mahali fulani, ndio Mungu atakuwa na radi na yeye. Na kuna mtu ambaye anakuliwa na laana. Unapata ya kwamba kitabu cha Kutoka 20 Mungu anasema hivi ya kwamba msijifanyie sanamu iliyo na mfano yeyote, kitu yote ambayo inafanana juu mbinguni ama chini ya maji ama dunia ama chini ya jua. Msichonge sanamu kwa mfano kama ile zile ambayo mnaweka hiyo kitu mnaweka hapa kwa msalaba ati ni Yesu. No, hakuna mtu alimuona Mungu. Acha nikwambie, Biblia inasema kwamba Mungu ni roho. Kitabu cha John 4:24, Mungu ni roho, naye wamwabuduo imewapasha kumwabudu katika roho na ukweli. Lakini wanadamu hawamtaki Mungu. Ya kwamba nimesema kwamba usiabudu kitu yote iliyo na mfano yeyote, kwa kuwa mimi Mungu ni Mungu mwenye wivu, na wafuatilisha watoto dhambi ya baba zao, kizazi cha kwanza, cha pili hadi cha nne.
cha wanayenichukia mimi. Huenda kitu ambacho kinakukula ukijua, umeomba, umevunja madhabahu, haujapata jibu lako. Nisikize mimi nikwambie, mtu wa Mungu, umevunja madhabahu, umeomba, umefast, haujapata jibu lako. Nataka leo nikwambie ya kwamba nitafute, nipigie simu, nami mtumishi wa Mungu ambaye ni Apostle Elisha, ambaye Mungu amenijalia kuwa na macho ya rohoni, nitakutazama tu na kukuambia kitu ambacho kinakula. Ikiwa unataka unabii, na nitakuelekeza kwa viungo fulani, maana Mungu amenipa neema ya kulea. Mungu amenipa neema ya mafundisho. Mungu amenipa neema ambayo ni macho ya rohoni, ambapo nitakuambia cha kufanya. Ya kwamba Yona yeye hakutakiwa maombi. Yona alitakiwa kutii na kufanya vile Mungu anataka. Basi yale mawimbi katika maisha, ama mawimbi ambayo katika bahari, ama yule nyangumi aweze kumwachilia wakati atakapokubali kutii. Bartimayo alihitaji neno. Akaambiwa namna gani? Unataka nini? Akasema nataka kuona. Akasema basi ona. Wewe unataka nini kwa Kristo? Mwingine akamwambia Yesu, Bwana, ukipenda waweza nitakasa. Yesu akamwambia okay, napenda, takasika. Simple. Mwingine Yesu akamwombea na akamchukua, alikuwa kipofu, akachukua Yesu akasema mate, akapaka yeye tope, akamwambia ujitupe katika mto Yordani mara saba ukapate kuona. Na akaenda kuona. Na kwa nikwambie mtu wa Mungu ya kwamba ikiwa limezuka neno ngumu kupita kati ya damu na damu, kati ya pigo na pigo, kati ya dawa na dawa. Mara mingi niliishi nikiwaambia kwamba sisi foundation ya kwetu ilikuwa ni ngumu, na hakuna bishop aliyeelewa hicho kitu. Hakuna hata manabii walioelewa kitu. Maana kwetu, shosho, kwetu kulikuwa ya kwamba ni madhabahu fulani ambayo ni ya madawa. Wale walikuwa wameokoka, lakini madawa za kienyeji hazikuwa zinatuacha, ama zilikuwa zinaacha familia yetu. Ugonjwa ya kichwa dawa ya kienyeji, ukiwa ni dawa ya kienyeji, mtu akizaliwa dawa ya kienyeji. So ikawa ule ndio Mungu wetu. Nilipoanza kuanza huduma, hilo kitu kilinipinga sana. Nilifunga kuomba, kwenda pote, naenda mbele narudi nyuma, naenda mbele narudi nyuma. Lakini leo nimegundua kitu ambacho kinanikula. Mtu wa Mungu, ungana pamoja na mimi ili nikusaidie tuweze kuivunja ama uweze kuivunja. Although sijazivunja zote, lakini bado nazidi kuelewa kila wakati nikizidi kuzivunja hizo vitu ambazo zilikuwa zinanikula. Lakini ningefanywa toba, nifanywe deliverance nini, singeweza kupata haja ya moyo wangu. Ilibidi mpaka mimi mwenyewe nifanye uamuzi na niambie Mungu nifungue macho nijue napigana ufalme na gani. Ndio nikajua ufalme ambaye napigana nao. Roho inanipinga, madhabahu kwetu ni ya madawa. So niambie, ilinibidi nijikatanishe na yale madhabahu ya madawa. Wewe unavunja madhabahu, unajua madhabahu ni nini? Kuna madhabahu ya ulevi, kwa mfano kama ukisoma kitabu Maombolezo 5 kuanzia penye anasema, Mungu, baba zetu walifanya dhambi na wayuko. Sisi tunakula chakula kwa tabu kwa sababu ya dhambi ya baba zetu. Ngozi zetu zimekuwa nyeusi. Unapata mapoza, kuna kitu inaitwa kansa. Kansa ni laana, nataka ujue hivyo. Deuteronomy 28:15, kansa ni laana. Ukimwi ni laana. Mtu wa Mungu, ukimwi inapona. Ukimwi ni laana. Ni wewe tu mwenyewe uache zile njia na umrudie Mungu wako, utapona ukimwi, utapona kansa. Asma ni laana. Anasema ya kwamba ndio maana mama zetu wamebaki kuwa wajane kwa sababu hawakumtii Mungu. Tumebaki kuwa mayatima kwa sababu wazee wetu hawakumtii Mungu. Maombolezo 5. Unapata ya kwamba Deuteronomy unapata ya kwamba tumepigwa na kifua kikuu. Kwa sababu kutokusikiza sauti ya Bwana Mungu wetu. Unapata ya kwamba chombo cha unga hakina chakula, maongeo ya ng'ombe yetu imepigwa, tukifuga ng'ombe, ng'ombe zinakufa, kondoo wanakufa. Hiyo si ya kuombewa, ni kusikiza voice ya Mungu anasema nini. Kukosa amani ni kwa sababu hujasikiza voice ya Mungu anasema nini katika maisha yako. Wewe umesikiza watu, wakati utasikiza watu utakosa amani kwa ndoa, kazini, kila popote, utapoteza mwelekeo wa maisha. Nataka leo nikuombe mtu wa Mungu uweze kuelewa hiki kitu. Nataka uweze, ikiwezekana nipigie simu, nitakufunza mambo mengi sana upate kujua. Tuingie katika darasa. Sasa hizi watumishi wa Mungu wanataka umati wa watu, washirika. Sitaki washirika, nataka wanafunzi. Kristo alikuwa na wanafunzi. Yohana alikuwa na wanafunzi, Paulo alifanya wanafunzi. Kupitia wale wanafunzi wakaenda kuhubiri gospel. Lakini watumishi wa Mungu wao wako pale kwa sababu ya biashara, kujifaidi, kuweza kujiinukia, lakini hawana haja ya kufundisha mtu haya mambo. Watakutabiria tu kwambia okay, vunja madhabahu. Yes, unavunja madhabahu, lakini ya nini? Madhabahu unavunja. Umevunja, umejiconnect na Mungu. So lazima utoke katika hiki.
Kujiconnect na Mungu, lakini kufundisha watu kujiunganisha na Mungu, hiyo ndio wana. Lakini kuvunja watu wanavunja, lakini kujiunganisha na Mungu hiyo. Lakini amekuambia ni madhabahu gani unavunja, ama umesikia tu watu wanavunja madhabahu ukaamua pia kuvunja madhabahu. Mtu wa Mungu, chanuka na uwe mwakili sana na uwe mwerevu sana na